Wakati huo huo alikuwa anampenda sana yule mtoto, kwa sababu Mungu ameitimiza ahadi yake. Maanake ametimiza agano kati ya Ibrahimu na Isaka, na Ibrahimu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hicho wakati ana mtoto wanafurahia kwamba tuna mtoto tumepata, wanafurahia kwamba Mungu ametupa zawadi ambaye ni mtoto. Na ukichukua kwa hali ya kawaida watu wanavyoona, tuseme zaidi zaidi wa Afrika wanavyoona, wanategemea sana tukifika kwenye nyumba yetu, jambo la kwanza tunalotegemea ni kupata mtoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Isaka, Ibrahimu akampata mtoto ambaye alikuwa anaitwa Isaka. Na wakati amempata huyo mtoto aliyekuwa anaitwa Isaka, ni mtoto wa pekee ambaye Mungu amempa, tena kwa umri mkubwa, tena ni peke yake, hakuna mwingine, hakuna kwamba ataendelea tena. Ni huyo huyo ambaye Mungu amesema, nataka nikujaribu kama kweli unanipenda, nataka ukanitolea huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukanitolea huyu mtoto ambaye ni Isaka. Ibrahimu kwa sababu ni peke yake ambaye alimwamini Mungu. Ibrahimu kwa sababu alisimama kwenye maagano ya Mungu. Yesu asifiwe. Habari za Mungu ni za mtu peke yake. Ibrahimu akasema, maagano tulifanya mimi na Mungu wangu. Habari za kumwambia hebu Sara, mtoto mwenyewe huyu tuliyepeana, huyu mtoto ambaye Mungu amenipa tukamchinje, akaamua aache yeye aondoke na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoondoka akaenda katika mlima ule wa ahadi, mlima wa Karmeli. Bwana Yesu asifiwe. Alienda ule, unajua kule Moria kulikuwa na milima mingi ambayo watakatifu walikuwa wanaenda kukutana na Mungu. Ndio huko huko hata Elia alikutana na Mungu, ndio huko huko hata Musa alikutana na Mungu, hata Ibrahimu ndio akaenda huko huko. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Alipofika pale alisindikizwa na vijana kwamba nyinyi vijana mtubebe. Walivyombeba, Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale Isaka mwenyewe akashtuka, akasema, Mungu baba yangu, mbona tumeleta kuni? Hizi kuni mimi mwenyewe nilizichacha, alafu moto huu tumebeba, tuna kiberiti, alafu tunafika hapa, mbona mwana kondoo mwenyewe hayupo? Akamwambia Mungu mwenyewe atajitwalia. Alipomkamata Isaka akamweka juu ya madhabahu ili amchinje. Malaika, Biblia inasema malaika akamwita akamwambia Ibrahimu, hata usimchinje huyo mtoto. Akamwambia hebu tazama nyuma. Ibrahimu akageuka akamkuta mwanakondoo. Alivyomwona mwanakondoo ndio akasema huyu ndiye atakayemchinja, lakini sio Isaka. Mungu akafurahia kwa sababu Ibrahimu aliona imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona utii wa ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumbuka neno moja kwamba hebu tazama mwana kondoo, mtazame mwana kondoo. Nataka nikwambie kwa hali ya kawaida unaweza ukafikiria kwamba ile ni kondoo. Leo nataka nikufungue leo, ilikuwa ndio ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ndio mpango pale unaanzishwa wa Yesu, ule mwana kondoo. Nataka nikwambie chimbuko la Yesu kuja kutukomboa lilitokea pale wakati wa madhabahu ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hilo agizo lilitokea kwamba mtazame mwana kondoo? Ndio maana tunamwita mwana kondoo leo Yesu, kwamba anakuja kutufia msalabani. Jua agano lazima liwe agano la damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano lazima liwe ni agano la damu. Ndio maana watu, nataka nikueleze.
Kwamba eti yeye awe ni tajiri mno, ndio maana anaamua kabisa kwamba anaweza kamwangamiza hata mtoto wake, anaweza kamwangamiza hata mke wake, anaweza akamwangamiza hata mume wake. Ninataka nikwambie, anatimiza maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna maagano na damu ya Yesu. Maagano yetu sisi na damu ya Yesu, kwamba popote pale tunapopita ni Yesu aonekane mbele yetu. Popote pale tunapokanyaga Yesu anatakiwa aonekane mbele yetu, kwa sababu tuna maagano na Yesu peke yake aliyetoka kwenye madhabahu ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Yapo maagano ambayo watu wana maagano. Nimesema kuna maagano ya aina mbili, alafu yote ni yana nguvu. Kuna maagano mengine watu waliagana kutoka zamani zile, waliagana wazazi wako, yamkini wewe hukuwepo kabisa,